Tushuke viwanjani kwenye Kurunzi Viwanjani. Ni kwamba serikali ya kaunti ya Bungoma imekubali kufadhili timu ya Volliboli ya kaunti hii kwa mashindano ya ligi ya kitaifa ya mchezo huo, ligi ambayo inatarajiwa kuanza mwezi ujao, kama anavyotueleza zaidi mwanamichezo wetu Samwel Oyondi.
Akizungumza na kituo hiki, meneja wa timu hiyo Bwana Vitalis Kongani ameishukuru serikali ya kaunti ya Bungoma huku akisema hatua hiyo ni changamoto kwa vijana hao kufanya vyema kwenye ligi hiyo na pia itawasaidia vijana wengi kukuza talanta zao kupitia mchezo huo.
Now I'm happy to announce that Bungoma County Government kupitia kwa gavana wetu Bwana Wycliffe Wangamati, tumekutana na yeye na waziri wa michezo Evelyn Kakai, wameconfirm ya kwamba wanaenda kusponsor hii timu ya kaunti ya wanadada na wanaume mwaka huu wote kwenye ligi ya kitaifa ambayo inaanza mwezi ujao tarehe 23. So kwangu haswa ni furaha tele na pia changamoto kwa wachezaji wangu. Hiyo ndio liwazio tulikuwa tunatarajia sana tupate mfadhili wa hii mchezo, na vile county government imejitokeza hivi, naamini ya kwamba inaenda kupatia vijana wetu wakati mzuri na pia morale kwa yale mambo ambayo wanafanya. Pia.
Mkufunzi wa timu hiyo Bwana Julius Kia amemshukuru gavana Wangamati huku akisema kuwa atahakikisha vijana hao wanaiwakilisha kaunti ya Bungoma ipasavyo kwenye mashindano hayo.
Kwanza sana ningependa kushukuru gavana wetu Wycliffe Wangamati kwa kutupatia nafasi hii kukuza talanta za hawa vijana. Mimi kama coach ningependa sana kuhakikishia bwana gavana kwamba talanta ambazo tuko nazo hapa, tuko na vijana karibu 40 ambao wamejitokeza, na kivyangu nikiwaangalia kama coach, hawa vijana wako tayari na wako tayari kutetea jina la kaunti yetu na kuhakikishia pamoja na wananchi wa Bungoma kaunti kwamba timu iko nzuri na wako na nidhamu, na kama coaches tuko tayari kufanya nao kazi.
Hata hivyo, kocha huyo amewaomba wahisani wengine kujitokeza kuisaidia timu hiyo kupata vifaa vya kufanyia mazoezi ili kujinoa kuelekea katika mashindano hayo.
Wasi wahisani mbalimbali tuseme waingilie kwa upande wa mipira ama vitu kama net, ili tukipata hivyo hakika tutaenda mbali na tutakuwa na nafasi nzuri ya kuandaa vijana jinsi inavyotakikana kulingana na ligi vile inatakana kuwa.
Kuhusu suala la ratiba, kocha huyo amesema bado hawajapata ratiba kamili ya mashindano hayo, japo wamejiandaa vyema kukabiliana na yeyote watakayopangwa nao kwenye ligi hiyo ya kitaifa.
Mechi yetu ya kwanza iko hapa Bungoma, sisi kama itakuwa hapa Bungoma High School, na program ya ama fixtures I think tutatumiwa as wakati unaenda, lakini timu zenye ziko kwa ligi we expect timu yoyote rahisi. Timu ni ngumu, na sasa sisi timu yenye itakuja mbele ndio tutakabiliana nayo. Tunataka tukue tayari kwa kila timu ambayo itakuja mbele yetu, ikuwe timu gani, sisi tutakuwa tayari kucheza nayo.
Ligi hiyo ya Volliboli kwa kinadada na wanaume inatarajiwa kuanza tarehe 23 mwezi ujao, huku timu ya Bungoma ikitumia uwanja wa shule ya upili ya Bungoma kwa mechi zake za nyumbani. Samwel Oyondi, Kurunzi Viwanjani.